Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida, ama ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo darasa letu la leo tunakwenda kuangalia kitu kimoja kimuhimu sana ambacho watu wengi sana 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 tumekidharau, wala hatuna mpango nalo wala hatuna haja nalo. Jambo ambalo mja kama akilifanya kwanza anaombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiona kitu nakifanya chenyewe kwanza unaombewa dua na Mtume, basi kitu hicho ni bora, ni bora, ni bora sana. Leo tutakwenda kuiangalia sala. Kichwa cha habari kinasema ukiswali swala hii unaombewa dua na Mtume, na wewe jitahidi sana kuomba dua zako katika swala hii. Kichwa cha habari kinasema ukiswali swala hii unaombewa dua na Mtume, na wewe jitahidi kuomba dua zako katika swala hii. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu tunapendelewa sana, wallahi lazim, sana sana sana, hilo halina ubishi. Tumependelewa sana Sheikh. Wewe angalia, kuna baadhi ya ibada ukifanya moja kwa moja basi unaandikiwa thawabu, tena yani za kawaida sana, lakini thawabu zake ni nyingi sana. Lakini watu wengi tumefika tumedharau. Leo nakuomba chukua nukta muhimu hizi ziandike, nenda kazifanyie kazi. Na kabla sijaanza kuleta darasa hilo, niwatangazie tangazo moja ambalo watu wengi mlikuwa mnasubiri kwa hamu. Ndugu zangu, kuna kitabu maalum tumekiandaa cha dua. Kitabu hiki kinaitwa Silaha 60 kwa Muislamu. Silaha 60 kwa Muislamu. Kitabu hiki kitatolewa katika mtindo wa PDF, bi maana mtu lazima awe na WhatsApp ndio aweze kupata kitabu hiki. Kitabu hiki gharama yake itakuwa ni shilingi 10,000 kwa atakayekitaka. Na nimekiandaa kitabu hiki angalau tuwasambazie watu 100. Watu 100 wapate darasa hili, wapate ujumbe huu, wapate hizi adhkar na dua ambazo kwamba nimeziandaa katika mpangilio mzuri kabisa, katika mpangilio maalum. Watu wengi sana wanapiga simu, hasa Zanzibar na watu wa Oman wengi wanapiga simu, bwana Sheikh, bwana una kitabu cha hizi dua, wengine kuandika hatuwezi bwana, tuandalie bwana. Kwa nimeshakiandaa, tarehe 1 mwezi wa 5 ndio kitapatikana kitabu hiki. Cha msingi wewe ukikihitaji nipigie simu ama nitumie message, sema Sheikh, na mimi na kihitaji, ili tuone wangapi ambao wanakihitaji hiki kitabu. Tarehe 1 mwezi wa 5 kitabu hiki nitakwenda kukitoa, lakini lazima uwe unatumia WhatsApp. Utakipata kitabu chako kwa njia rahisi kabisa, alhamdulillah. Alafu utakwenda kuziangalia dua mbali, mpangilio mzuri sana ambao nimeuandaa katika hizo dua mbalimbali, mzuri sana. Na cha msingi, kwa sababu bado ninakiandaa sijakimalizia, naomba na nyinyi maoni yenu katika hichi kitabu. Unaenda kusema Sheikh bwana, katika hicho kitabu na dua fulani zisikose bwana. Sheikh, kwenye hicho kitabu dua fulani zisikose bwana. Hizi nizi, maana mimi ni binadamu, pengine zingine nimesahau. Wewe utanikumbusha bwana, dua fulani zisikose, nitaziongeza katika hicho kitabu inshallah. Kwa tangazo ni hilo, ukihitaji utaweka oda yako. Twende katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo wanasema kwamba swala hii ukiswali unaombewa dua na Mtume, na wewe omba dua zako. Hii ni swala gani? Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man salla arba kabla al-asri, yoyote mwenye kuswali rakaa 4 kabla ya swala ya al-asri, haramahu Allahu ala an-nar, Mwenyezi Mungu ameharamisha mtu huyo kuingia wapi? Motoni. Mwenye kuswali rakaa 4 kabla ya al-asri, Mwenyezi Mungu amemharamishia mtu huyo kuingia wapi? Kuingia motoni. Akasema tena Mtume, rahimallahu mri'in, amemrehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi maana amrehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anaomba dua kwamba mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, amteremshie rehema zake. Salla arba kabla al-asri, yule mwenye kuswali rakaa 4 kabla ya swala ya al-asri, bi maana akaswali sunnati qablia rakaa 4 zile kabla salati al-asri. Angalia, Mtume anaomba dua kwa yule ambaye atakayeswali swala hizi raka 4 kabla la asri, basi anaombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu katika imani, hii ni fursa pekee, hii ni nafasi ya pekee, nenda kaitumie.
Sasa ukishaswali hii raka nne hizi baada ya salati al-asri, ukishamaliza kuswali raka nne baada ya salati al-asri, omba dua hii, yataje majina saba haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina saba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa utaanza na istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah mara 10. Baada ya hapo utasoma ya Satar, ya Satar, ya Satar, ya Satar, ya Fatahu, ya Fatah, ya Fatah, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Razaq, ya Razaq, ya Razaq, ya Razaq, ya Razaq, ya Razaq, ya Sami, ya Sami, ya Sami, ya Sami, ya Matin, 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 ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Majina saba hayo yakamate, nimearudia mara mbili mbili, yakamate, yashike hayo, nenda kayafanyie kazi, nenda kayafanyie kazi. Iswali swala yako hiyo ya sunati mbili raka nne kabla asri, na ukimaliza kuswali raka nne kabla asri utaistighfari mara 100, alafu utakwenda kuyataja majina hayo ya Mwenyezi Mungu nilokutajia. Ukimaliza hapo sasa, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako, mwambie Allah haja zako. Ikiwa swala yenyewe unayeswali tayari Mtume amekuombea dua, Mtume amekuombea dua, wallahi lazim, ndugu yangu Muislamu, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya swala hiyo. Nenda kaiswali na wala usina hofu yoyote, alafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kuona muujiza wake, utakwenda kuona muujiza wake. Na nikuongezee kitu kimoja cha mwisho hapo ili iwe konki zaidi, nikuongezee na kitu kimoja hapo. Ukimaliza kuyataja hayo majina saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mswalie Mtume Muhammad katika ile salati Ibrahimia, bimaana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Utaifanya hii swala ya Mtume mara ngapi? Utaifanya hii mara 10. Baada ya kumaliza kutaja yale majina saba Mwenyezi Mungu, utataja swala hii ya utasalia Mtume mara 10. Baada hapo inshallah utamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi huu muda ukiswali Muislamu, wallahi wabillahi, ikiwa swala yenyewe unaombewa dua na Mtume, basi utafaulu, utakuwa minal faizina. Mungu atajibu dua zako ndani ya siku tatu, yani ndani ya siku tatu utapata majibu ya kile ambacho wewe ulichokiomba. Hii ni golden chance Muislamu, nenda kaitumie uweze kuona maajabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika darasa lijalo, katika kipindi kijacho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.